Chama cha hospitali za kibinafsi RUPHA kimeondoa huduma kwa wanachama wote wa SHA na kampuni ya wasimamizi wa dawa MAKL. Chama hicho ambacho kinasimamia zaidi ya vituo 600 vya afya kinasema hatua hiyo imesababishwa na madeni ya NHIF ambayo serikali imeshindwa kulipa. RUPHA pia inatuhumu MAKL ambayo inasimamia mipango ya matibabu ya walimu na polisi kwa unyanyasaji. Mary Mwoki na maelezo zaidi.
Mgogoro katika sekta ya afya nchini Kenya unaendelea kutokota huku hospitali za kibinafsi chini ya muungano wao RUPHA zikisitisha huduma kwa wanachama wa SHA na wale wa kampuni ya wasimamizi wa dawa MAKL. Uamuzi huu umetokana na madeni ya NHIF ambayo hayajalipwa na mizozo kuhusu fidia, uamuzi uliowaacha maelfu ya wagonjwa katika hali ya sintofahamu.
It's putting the quality of care at risk. And we who have the first duty to care for our patients are no longer able to continue providing care under circumstances that endanger the Kenyan people. Hospitals require resources, they require drugs, they need to pay personnel.
Mvutano kati ya wanaotoa huduma za afya na serikali uliongezeka baada ya SHA kukataa kulipa madeni ya NHIF ya takriban bilioni 30.
NHIF systems were switched off. A lot of hospitals don't have access to their old claims history. We do not know whether those claims can be altered or whether they have been archived safely. So we would like SHA and the ministry to open access to the NHIF portal, allow facilities to download their claims data that is in that portal.
Walimu na maafisa wa polisi pia ni miongoni mwa Wakenya watakaolazimika kulipia huduma za matibabu kwa pesa taslimu kufuatia uamuzi wa RUPHA kusitisha utoaji wa huduma kwa wamiliki wa kadi za MAKL. RUPHA ikidai kampuni hiyo imekuwa ikiwanyanyasa.
They have been coercing hospitals to give them discounts of 15 to 20%. As we are talking, the last time MAKL actually paid facilities for police and teachers is not earlier than April 2024.
Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.